Haleluya, haleluya. Asante mtazamaji wangu, na kusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni masaa ambayo nakushukuru kwa ajili ya kutazama vipindi hivi ambavyo ninakuletea kwa mtandao huu, kwa ibada hii ya mtandao. Na Mungu ni mwaminifu ambaye aliniwezesha tu kwa ajili ya kufundisha tu watu na kuombea watu. So popote ulipo, nina imani ya kwamba unanipata kisawasawa, because kuna watu wananitumia messages za kubarikiwa na kushukuru, na kuna watu ambao wanabarikiwa kwa maombi ambayo ninawaombea Kenya hii na hata nje ya Kenya. Asanteni sana kwa kusimama na mimi kwa ajili ya kutazama vipindi hivi, na ningependa kukusihi, kukuomba kwamba jinsi ambavyo napenda kusema, kila mtu na gift yake. Mungu mimi alinibariki tu gift ya kuhubiri na kuwafundisha watu na kuwaombea wakibarikiwa. Na pia na wewe huenda uko na gift yako. Kuna mtu ako na gift ya uimbaji, kuna mtu ako na gift ya kikazi fulani ama kitu fulani ambacho uko nacho. Uko na gift yako ambayo siwezi nikaitambua kwa sahi, lakini mimi yangu naitambua. Ninayo gift ya kuombea watu na kuwabariki, na Mungu anajitukuza kwa maisha yao. So mpendwa, ningekusihi uweze kusimama na mimi because niko na vision lakini uwezo sina. Niko na vision ya kuwafikia watu wengi, niko na vision ya kuwabariki watu wengi katika Injili, katika huduma. Niko na vision ya kwenda nje za nchi, niko na vision ya kukufikia hapo ulipo. Na hii vision yangu ili iweze kutimia, mtazamaji wangu, ni lazima unisupport, ni lazima uangalie kwamba huyu kijana pia lazima tusimame na yeye. Ningependa tu hapo ulipo, kama unaweza guzwa, uweze kunisupport katika hii ministry ambayo niko nayo na vision nyingi ya kuendeleza. Ningetamani Mungu anibariki watu ambao watasimama na mimi, wewe ukiwemo, ili kwamba vision yangu iweze kukamilika. Niko na vision ya kuwafikia watu wengi, ya kuwahudumia watu wengi. Niko na vision ya kubariki watu wengi. Niko na vision ya kubariki wajane. Niko na vision ya kubariki wale ambao hawana chakula. Niko na vision ya kusimama na mipango mingi ya kusaidia watu. Si maombi tu, kuna pia kusaidia tu watu. Niko na hiyo vision. Na niko na vision ya kufungua vitu vingi sana hapa Kenya na hata mataifa mengine ya watu wengine pia waweze kubarikiwa kwa hii vision ambayo niko nayo. So ningekusihi, ningekuomba kwamba pia kama unaweza kusimama na mimi, huenda unaona kweli huyu kijana hajahusika kwa wizi, hajahusika kwa ujambazi, hajahusika kwa uchawi, hajahusika kwa mambo mengine ambayo inamkosea serikali, anajihusisha kwa kitengo cha kumwinua Mungu, anahusika kwa kitengo cha kumwinua Kristo, basi ungekuwa mwema na ungekuwa pia wa msaada kwangu kwa ajili ya kusimama na mimi na kunisupport ili hii huduma niweze kuikamilisha, niweze kuiendelesha, iweze kuendelea mbele na watu wengi wabarikiwe katika nchi hii yetu ya Kenya. Watu wengi waweze kubarikiwa wakiwa Uganda, maeneo mengine Tanzania, Ethiopia, Sudan, South Africa, Asia, Burundi. Natamani kufika maeneo mengi mengi nikibariki watu, nikisaidia watu, maana hiyo ndiyo vision niko nayo. Ainuliwe Mwokozi, maana hawa watumishi wakubwa ambao tuko na wao pia walianza tu kama mimi, Na sasa hii Mungu aliwainua kiwango kikubwa, wako kwa position ambayo tunaweza sema sasa wako sawa sawa. Lakini sasa kwa sababu ya shida na matatizo ya Kenya hii, inataka pia naye wahubiri tukue wengi, inataka pia naye watu wa kusimama na Mungu wakuwe wengi, because tusipojitokezea na talent zetu na vipawa vyetu na neema zetu, basi shetani atatokezea, basi waganga watatokezea, basi wachawi watatokezea, basi magonjwa na shida na taabu na dhiki zitatokezea. Lakini sasa mimi niliona hapana, kwa sababu Mungu alinibariki na gift ya kufundisha na kuhubiri na kuombea watu, wanafunguliwa, wanapona, basi nisiache, na ninashikilia hapo hapo, nimeshikilia kweli. So nakuomba mamangu ambao unanitazama, nakuomba mzee wangu ambao unanitazama, my brother ambao unanitazama, my sister ambao unanitazama, ni ombi ninaomba kwamba pia vunjika moyo uweze kunisupport niweze kukamilisha hii mission ambayo niko nayo ya kubariki watu katika huduma na hata vitengo vingi vingine na vingine na vingine. So simama tu na mimi, kile ambacho unaweza ukasimama nacho na mimi. Unaweza simama na mimi kuanzia shilingi ambayo utaweza. Sitaki kukupatia limit, lakini kile ambacho utaona tu kwamba huyu kijana kweli ameomba. Natamani niwe na system, natamani niwe na mipango mingi ambayo nitakuja kuambia siku nyingine, lakini natamani kuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza kusaidia mimi na hata mwingine na hata jirani. So ukisimama na mimi nitashukuru sana. Mwenyewe natamani niko na vision ya kununua cameras, niko na vision ya kununua system, na natamani niwe na maspika mengi, natamani niwe na kamera nyingi, natamani niwe na watendakazi wengi, natamani niwe mtu mwingine wa kusaidia na kusimama na watu katika shida mbalimbali. So naomba tu support yako hapo ulipo, penye unapokea hii sauti, nikiwa tu nimetulia hapa penye niko hapa kwa nyumba, nasema tu Mungu akubariki sana. Niko na till namba yangu hapo chini, hiyo namba ukiitumia nitapata hiyo message yako, na tafadhali ukinisupport hicho ambacho utaweza kunisupport, niandikie message nijue kwamba unanitazama ukiwa wapi, nijue kwamba unanipata kwa njia gani. Nitashukuru sana. Unajua ni vema mtu kuomba kwa upole. Wengi huja tu na kuvunja, ambao ni wezi, lakini mimi si mwizi. Wengi huja tu na mambo mengi ya mdomo, lakini mimi singependa hivyo. That's why nimekuja tu kwa mtandao huu nikwambie kwamba niko na vision ya kimataifa, ya kiinternational. Simama na mimi tu na sadaka na sacrifice yako siku zote, kila siku, anytime, nitashukuru. Tumia hiyo till ambayo iko hapo, tumia hiyo M-Pesa namba ambayo iko hapo, na Mungu wangu abariki uzao wako. Mungu wangu abariki nyumba yako. Mungu wangu abariki ndoa yako. Mungu wangu akubariki na kazi. Mungu wangu akubariki na kile ambacho unatamani kupata. Nitashukuru sana mtazamaji wangu. Sijui uko maeneo ya wapi, unaweza niandikia message kwa hiyo namba ambayo iko hapo, ni WhatsApp. Tunaweza ongea na wewe WhatsApp, tunaweza ongea na wewe kwa mtandao huu, na Mungu atakubariki, Mungu atakupeleka kiwango cha juu. So usichoke kutazama vipindi hivi, na kumbuka kusubscribe na kulike hapo chini. Facebook like, YouTube utasubscribe. Nitashukuru sana ukifanya hayo mambo, maana sisi wote ni Wakristo. Maandiko yanasema Wakristo tuko watoto wa nyumba moja. Najua umeokoka na kanisa lenu, na pia nami nimeokoka na kanisa ambayo ni komo, lakini hapa hatutangazi kanisa na tunatangaza Yesu, tunatangaza Mungu aliye juu mbinguni aliyetuumba. So fanya tu hivyo mtazamaji wangu, na mimi nitakushukuru, nitasema asante, and may God bless you. Shalom, shalom, shalom. Usikose kulike na kusubscribe na kusimama pia na vipindi hivi kwa jina la Yesu. Barikiwa sana uzao wako na maisha yako. Ninakuombea usiku na mchana. Ni Junior, ninakupenda sana na ninawapenda wote. Shalom. Amen.